Rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF Wallace Karia amekutana na wadau mbalimbali wa mchezo huo, lengo likiwa ni kuona namna gani ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu huu haikumbani na tuhuma za rushwa pamoja na upangaji wa matokeo. Masudi Lihenye anakuja na taarifa kamili.
Ni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Rais wa TFF Wallace Karia amekutana na wanafamilia wa mpira wa miguu na kuzungumza kwa kauli moja ni namna gani watalivusha soka la Tanzania kutoka hapa lilipo sasa ili kuepukana na changamoto ndogo ndogo. Baadhi ya wadau hao ni viongozi wa kamati ya waamuzi, maofisa wa usalama wa Tanzania na nje ya mipaka ya taifa, pamoja na viongozi wengine kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU. Baada ya kumalizika kwa mkutano huo, Rais Karia ameweka bayana moja kati ya sababu zilizowalazimu kuitisha kikao hicho kwa sasa.
Tatizo kubwa ambalo tulikuwa tunaliongelea ni malalamiko mengi ambayo yanatokea katika michezo yetu, na wanalaumiwa sana waamuzi kuhusu uchezeshaji wa ligi zetu, waamuzi kutokuwa makini, waamuzi kutozingatia taratibu, lakini pia kunaonekana kuna viashiria vya rushwa.
Kwa asilimia kubwa waamuzi wa msimu huu wa ligi wameondokana na malalamiko ya awali ya kuharibu kwa makusudi baadhi ya michezo ya VPL, lakini hatua hiyo isiwe sababu ya wao kujisahau wakati huu ambapo ligi inaelekea kwenye raundi yake ya tano.
Tulitoa onyo kwamba hatutakuwa na msalie mtume kwa mtu yoyote ambaye atauharibu mchezo wa mpira au atatuharibia michezo yetu, kwamba tutachukua hatua kali za kisheria. Lakini pia na wenzetu wa TAKUKURU pia wamesema wamejipanga na wamejitayarisha na vitu vingi tu kuhakikisha kwamba angalau wanapambana na sehemu zote ambazo zina viashiria vya rushwa katika michezo yetu. Lakini pia nikawaeleza kamati ya waamuzi kwamba sasa hivi waamuzi wapangwe kwa madaraja na ile michakato ya kupandisha waamuzi daraja ianze, lakini pia tukarudisha na utaratibu huu katika ngazi za mikoa ili iweze kufanyika kwenye ngazi za mikoa na mikoa iwe inawasiliana na shirikisho kama senta kuhakikisha kwamba ina coordinate masuala yote ya waamuzi.
Ligi daraja la kwanza Tanzania bara FDL kwa zaidi ya misimu miwili sasa imekuwa ikilalamikiwa kwa utovu wa nidhamu wa baadhi ya mashabiki wake, viongozi pamoja na wachezaji kutoka timu mbalimbali zinazoshiriki ligi hiyo. Zaidi ya mara moja, mechi za FDL zimekuwa zikitawaliwa na vitendo vya vurugu, hali inayotia doa ligi hiyo kiasi cha kusuasua kwenye suala zima la udhamini.
Matatizo hayo ambayo yanatokea na viwanja hivi ambavyo vinaleta matatizo, tutachukua hatua zinazostahili kwa viwanja hivyo. Lakini pia timu za vyombo vya usalama, kuna sheria club licensing ambayo itawabana. Nadhani huu ni msimu wa mwisho, hamtasikia kuna polisi mbili. Wenyewe polisi washa declare kwamba wana timu inaitwa Polisi Tanzania, ndio timu ambayo itabaki ikisimama kwa jeshi la polisi. Hizi nyingine zinakwenda kwa wananchi au zinakwenda kwa watu wengine ambao watakuwa na makubaliano nayo. Vivyo hivyo kwa JKT, vivyo hivyo kwa jeshi la wananchi, lakini vivyo hivyo pia na
TFF pamoja na familia wote wa mpira wa miguu nchini wanaamini mkutano huo utakuwa ni chachu ya mabadiliko na maendeleo kwa ustawi wa soka la Tanzania kuanzia ngazi ya vilabu hadi ngazi ya timu ya taifa. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.